Benki ya Dunia imekubali kutoa dola za Marekani milioni 500 kuboresha sekta ya nishati, ambapo kati ya fedha hizo dola milioni 300 zitaelekezwa katika shirika la umeme nchini TANESCO kwa ajili ya kulipa madeni na mkopo wa dola milioni 200 zitatumika katika miradi ya umeme vijijini.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na mwakilishi wa Benki ya Dunia Tanzania Bella Bird na ujumbe wake pamoja na baadhi ya wataalamu wa wizara na taasisi zilizo chini yake.
Ya Dunia imekubali kutukopesha dola za Marekani milioni 200 kulipa madeni ya TANESCO, halafu yenyewe itaisimamia TANESCO kupata mkopo wa dola milioni 100. Yaani Benki ya Dunia itatoa dhamana. Kwa hiyo kuhusiana na TANESCO, naona Benki ya Dunia inatusaidia kwa kiwango cha dola za Marekani milioni 300.
Tanzania inatarajiwa kufikia katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Katika kutekeleza zaidi masuala ya kiuchumi na kutokana na nishati iliyopo nchini, mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba huduma hiyo inapatikana ifikapo katika kipindi hicho.
Aidha, Waziri Profesa Muhongo amesema Benki ya Dunia imeridhia kutoa dola hizo 500 za Marekani kuendeleza sekta ya nishati, ambapo dola 300 zitaelekezwa katika shirika la umeme nchini TANESCO. Tuelekee huko mkoani Mtwara.